Naitwa Oscar Mjuni Dominic, ni meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika cha wilaya za Karagwe na Kyerwa, yani KDCU. Chama hiki kinafanya kazi kwenye wilaya mbili kama nilivyosema, wilaya ya Karagwe pamoja na wilaya ya Kyerwa, na kina jumla ya wanachama wapatao 60,300, 64,300, 64,300 idadi ya wanachama. Wilaya ya Karagwe na Kyerwa ziko katika mkoa wa Kagera. Kwa hiyo tunaendelea kimsingi kuhudumia wanachama wetu, lakini kubwa zaidi ni kwamba katika msimu huu wa 2018 2019 tulikusanya jumla ya kilo milioni 39,485,000 na tukazichakata katika hali ya usafi tukapata kilo za kahawa safi kilo milioni 20. Kwa hiyo hizo ndo tumeanza nazo sokoni, tumefanikiwa kuuza kupitia masoko sana sana soko la nje ambayo wanaita direct export kwa lugha ya kitaalamu, na kahawa nyingine pia tumeuza katika mnada wetu wa Tanzania ambao ni mnada wa bodi yetu ya kahawa ya TCB, Tanzania Coffee Board. Kwa kikao kilichofanyika juzi au kwa taarifa iliyotolewa juzi ni kwamba ilionyesha kwamba kuna bilioni 1 point kadhaa ambazo zilikuwa zinadaiwa kwa vyama vya ushirika kwa maana ya KDCU, KCU labda na Ngala Farmers. Kikao ambacho kimsingi kilitoa taarifa ya jumla ya madeni ambayo tulikuwa tunadaiwa ni kikao ambacho tulikuwa mkoani kwa maana ya wadau wa kahawa tukiwa na mkuu wa mkoa, naibu waziri na viongozi wa tume kama naibu mrajisi na naibu mrajisi kwa maana ya mkoa na viongozi mbalimbali wakiwemo viongozi wa halmashauri, wakurugenzi na wakuu wa wilaya. Lakini katika ripoti hiyo ni kwamba mpaka hapo KDCU ilikuwa haidaiwi chochote katika malipo ya awali na hata katika mkopo wa benki wa muda mfupi KDCU ilikuwa haikuwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kuchanganua tu ripoti kwamba katika deni hili labda vyama vinavyodaiwa ni vipi, lakini ni nje ya KDCU. KDCU mpaka kwenye ripoti hiyo hailikuwa haidaiwi chochote kwenye malipo ya awali. Kwa ujumla pesa ambayo tulilipa kwa mkulima kama malipo ya awali ni bilioni 39 na milioni 485. Ndiyo iliyokuwa hiyo kwa kilo tulizokusanya kwa shilingi 1000 moja. Sasa tulikusanya kilo 39,000 39 milioni na laki 485. Lakini kwa maana ya malipo ya pili baada ya kufanya mjengeko wa bei na kuona kinachobaki ni bilioni kwa shilingi 106 ni bilioni 4 na milioni 185. Ndio pesa ambayo tunatarajia kuirudisha kwa mkulima kama malipo ya pili. Lakini mpaka sasa tayari tumelipa shilingi bilioni 2.6 kwa maana ya kuhudumia wilaya ya Kyerwa kwa malipo yote ya mwezi wa pili. Kwa upande wa KDCU tunapenda kuliweka wazi kabisa kwamba isitokee wala hakuna ile taarifa yoyote kwamba labda KDCU inadaiwa, hapana. Hata mkopo wa benki kwa maana ya mkopo wa muda mfupi tulikuwa kwa muda wa mwaka mmoja, tayari KDCU imekwisha kulipa mkopo wote na riba zake. Na sasa tunaenda kwenye hatua ya pili ya kulipa ule mkopo wa muda mrefu ambao ulikuwepo ni toka miaka ya nyuma, ambapo nakwenda kulipa sasa kwa utaratibu huu. Kwa hiyo tungependa tu niweke wazi hilo kwamba KDCU kama KDCU haidaiwi kwa sasa, labda tunaendelea na process ya kulipa malipo ya pili ya nyongeza na penyewe kwa wilaya moja ya Karagwe ambayo imebaki, na yenyewe tayari mikataba ishasainiwa na tuna wateja ambao tunawadai, kwa hiyo tunaamini watalipa muda wowote na tutakamilisha malipo hayo. Kwa hiyo tunapenda kushukuru Mheshimiwa Rais ambaye aliangalia umuhimu wa kuweka mfumo ambao utawaleta wakulima wanyonge pamoja. Watu huku wanaume ikifikia kipindi cha mavuno walikuwa wanakimbia familia zao, wengine wanaweka ruka kahawa yake inavunwa akiwa ameweka ruka kwa sababu anadaiwa BUTUR. Lakini kwa mfumo huu sasa ni kwamba wakulima wote wamefanikiwa kuleta kahawa yao sehemu moja na familia zimetulia, watu wana amani, wanaume wanafanya kazi nyingine. Tunachoweza kufanya ni kwamba ni kuendelea kufanya tafiti na kuchunguza ni wapi, namna gani, au tutaenda katika sehemu zipi kupata bei ya kahawa ambayo ni bora zaidi. Lakini kwa maana ya kusimamia ubora na kutetea nguvu ya mnyonge ambaye alikuwa chini, huu ndio mfumo sahihi.